Ni mtu tu alituona na Bako that time that tulipigiwa na PA wa Steve, cause tulipitia hapo na Bako tukasalimia hiyo friend nini, tukaenda kwa hapo kwa hiyo interview tukiongea na Bako. So he saw him on that day. That's why aliniambia ule jamaa niliona na ile siku mkienda interview, something bad has happened to him, cause aliona akifosiwa akiingizwa ndani ya gari akapelekwa at a certain place. So that friend of mine alitaka kujua sana na alitaka kujua cause aliona ni rafiki yangu, so alijua if something bad is happening to this guy, maybe also pia mimi kitu mbaya inanifanyikia. So alidecide kufollow that car na alifuata hiyo gari, akona mahali Bako ameingizwa na mahali Bako amepelekwa. Hakutaka kukaribia that area. Ile kitu alikuwa anasikia tu ni screams, nduru, kupigwa nini. Alitoroka. Yes. Hello guys. Welcome back at this channel. I'm still your boy Dicky. And guys, it's been long since niwaambie kitu ya maana. Niliwaambia ni kusubscribe, subscribe na usisahau kulike the video as you watch, share this video na comment yako ni comment ya maana sana guys. Najua wasee wanauliza mbona nimevaa leo ma shades. At least leo nimetoka nikienda OC, sasa nashindwa ndatembea kwa barabara watu wakiniona my face ikikaa very scary. I'm not the same Dicky that was there before, but I know I'm a strong Dicky than before, cause nimeshajua the challenges. Hakuna haja ya kupigania kitu unaona yenyewe unajiingiza kwa kitanzi tu bure. Comments zenyu mafans nimezifuata hapo, ni za maana sana and I appreciate so much for your support, your support and your encouragement zimekuwa za maana sana. I really appreciate you guys. And leo nimekuwa hosi, nimekuwa check up pale kuangaliwa my hii kidonda ilikuwa hapa chini. Walikuwa wanaenda kudress hiyo wound tena, at least wafungue hiyo bandage waiweke fresh, cause leo asubuhi nilikuwa nasikia it's like ile blood ilikuwa ina bleed hapo imeclot kidogo. As tulikuwa na Doreen, Doro alikuwa na exaggerate things, but Doreen, nakwambia Doreen anaweza chekesha mtu mpaka kwa mazishi. Doro alikam jana, she was so supportive, but some fans pale najua kuna wengi sana wana comment wakisema ni take care. Doreen anaweza kuwa bado ametumwa amekam kuinvestigate mahali naishi. Okay, Doreen as first vile alinicall, okay, alicheki my previous video nikiwa kwa kitanda nimelala, sikuwa najiweza. She insisted na aliinsist sana, "Dicky, Dicky, please, I need to see you, I need to see you, nataka kujua health yako vile iko." So because Doreen is, she's my very best friend kutoka kitambo, tumetoana naye mbali. Hata Doreen is the reason as I'm in this Triple S. Doreen yeye ndiye alinileta kwa Shiba, nikuwe director wa Shiba. So we have a history from back way then. I don't think that Doreen can akanisaliti, and I know she's always a part of the smart tactics for smart people, but if she can do that to me, inaweza kuwa hata inaweza niuma kushinda hata vile Shiba ananiuma saa hii, cause I met Doreen before Shiba, and Doreen is the reason nimejuana mpaka na Shiba. She's more than a, yani Doreen is, she's like a sister kwangu. Tumetoana naye mbali, she was a work colleague, she was my best friend way back then huko. So that's why she insisted anataka kuona nini imenifanyikia, but alikuja na bado na aggression nyingine akitaka kujua why Shiba ako kwa Maxwell, mbona Shiba, nini Shiba anafanya huko kwa mansion yake yenye mali she was before. And nilimuexplainia everything, alikuja na jokes zake nini, at least alifanya nika feel at least niko comfortable kidogo. But guys, this is the thing, Shiba Now is totally gone crazy. Guys, at a point nilikuwa na flinch kidogo ya doubt that Shiba wana try kuni trick that I may go crazy because of this crown. But guys, guess what? Just because the crown is missing, na nilikuwa nimeongea na pastor, ni vile tu sahii niko mbali kidogo na ngoja tu matibabu nini. Pastor bado ako busy. He's a great pastor. Nilipatiwa namba na some of a good fan, one of my fans hapa, very prayerful fan, and he's a big pastor, a good pastor. Ni vile anakuwaga na appointments mingi, appointments zake ndo zinafanya anakuwa busy, but tulimeet na huo pastor na tukabonga story mingi, we talked a lot. Akaniombea, akani encourage, and aliombea mpaka hiyo crown, and he even went ahead kuniexplainia some issues za hizi rituals na charms vile zinaendaga. And guys, I'm very sure hizi maombi ndio zinafanya Shiba anachizi, ana go crazy vile anaenda sahi, cause this crown Shiba sahi ndiye anafaa kuwa amevaa, akuwe mwenda wazimu. That's why inaombewa inaisha nguvu. And guys, by the way, that madman, he's untraceable right now. Sijui kama hiyo maombi kuna venye hiyo maombi ilienda akaombewa crown ikaisha nguvu. Maybe he's sleeping somewhere, ajielewi, labda kuna mahali ameenda akalala, crown inaisha nguvu. Guys, I don't think kama mmewatch hiyo video ya Maxwell pale kwa Stevo Stevo channel. Shiba is going crazy. Me, I know Shiba when Shiba is pranking someone ama Shiba akijoke na kitu, but pale vile nimeona Shiba acting childish out of her senses, Shiba amego crazy, like totally crazy. This whole story about saga and what me, hata Shiba akijaribu kukam kutry to talk back to me that anataka that we reconcile and whatever, and I will not try to listen. Hata kama wanasemanga it was meant to be ama destiny of love and what if things, what goes around comes around, I don't want anything to do with you. Siwezi taka urudi kwa hii channel tena. Hii channel now officially belongs to me. And naona some of the guys wana try kunipush, wana try kuniambia change the name of the channel, change the name of the channel. I changed everything about this channel, the passwords, the emails, the kila kitu. Ile kitu imebaki tu kuchange tu ni hiyo jina. But that name of the channel, unajua hii channel ilianza na hiyo jina. So even if it reads Shiba Mango, I'm the Mango right now, but I cannot change right now due to some reasons. But guys, this channel is officially mine. So muendelee tu kusubscribe, kulike the video, kushare, kucomment, tuaibishe hawa watu waone at least hata kama alienda ati akaniacha ati I cannot do without her. I can do without her hata kama hayuko hapa, niko peke yangu kwa hii channel. Hata wakinitumia nani, au wanitumie macartels, wanitumie nini, I'm still standing on my two feet. You can never be against God's word. Vile Mungu amepanga huwezi enda against. Na niko na watu wananijali sana. I have so many prayerful people around, watu wananijali. So whatever you try, hata ujaribu juu chini, cause there is a good friend karibu na that area that nilikuwa mali, yeah, the previous area mali nilikuwa nashutia kwa Stano. And thank to Stano, although Stano, I don't know why, sijui kama watu walikuthreat, cause every time nakupigia Stano uko busy, you don't want to come to dwell into this saga. Maybe they threatened you with your life or what, I don't know Stano, but Stano mi najua uta help. DCI najua angekuwa karibu sasa angekuwa ameshashughulika, cause I know DCI obviously when angekuwa karibu mi najua everything ingekuwa ishamalizika, hata hiyo crown ingekuwa imepatikana, ingekuwa ilishachomwa.
'Cause this crown, mi hata ingekuwa ni mimi ningekuwa na uwezo tu, ni vile sikuwa na hiyo uwezo. Kuna powers ilikuwa nazo inachanganisha mtu, na hizo powers ndio zilifanya ikanipotelelea tu hivyo mpaka saa hii. But I know the powers of God ita get through to that crown and it will just vanish out of their hands. Haitaweza kuwafikia vile wanataka. And that's why unaona Shiba huko is out of her mind. Juu ile crown mahali iko saa hii inaombewa. Watu wengi hapa sana, najua bado kuna some fans hapa wengi wanaomba about that crown, and that's why it's losing its powers, na ndio maana Shiba unaona akigo crazy. Okay, to my point, nikisema nilireceive a phone call for the previous location mahali Stano anakuanga. I heard that, I don't know if it is true. You know, siwezi taka kusema ati kitu sija confirm kama ni ukweli bado, but it's about Bako, the messenger, ule messenger wa Maxwell. Hiyo story ni about Bako. Hiyo story imenistua sana sana and it has put me in a lot of pressure. Mpaka nasikia my heart is not at rest. Guys, something big has happened to Bako, but sitataka kuisema hapa mbele 'cause bado sija confirm. It's just that a friend of mine on the previous location mahali nilikuwa nashutia alinipigia simu. He called me akaniambia, "Yeah, you remember that guy fulani fulani alikuwa party ile siku mwenye mlikuwa mnahojiana naye pale kwa location ya Stano?" Yeah, nikamwambia, "Yeah, I can remember him. That guy, his name is Bako." Akaniambia anaitwa Bako. Yeah, niliona amebebwa na some kinds of guy akipelekwa mahali fulani fulani and kitu ilipatikana hapo ni yake na nini, and there was some blood patches hapo. Guys, nakwambia sitaki kusema kenye nafikiria it happened, but let it not be what I think it happened to Bako, 'cause the words that Maxwell alisema kuhusu Bako, he was serious about those words. And vile Bako alikuwa ananiongelesha mi tukiwa naye pale, alinitobolea siri mingi sana. Aliniambia everything yenye ina happening huko, hata venye ali sneak kwa ofisi ya Maxwell, vitu aliona huko. And the same same things ndo tuliongea na Doreencamila, akaniambia the same secrets. Na kuna zingine tuliongea na Doreen behind the camera, the same secrets about hiyo mansion ya Maxwell, things that goes on inside Maxwell's mansion. Ni vitu za kustua sana. They are so painful things that happens. Hizo mission wanafanyanga huko ndani ya mansion. Maxwell and his organization, the Big Five organization, wakiwa pamoja na akina Rama. And when the deal is too good, guys, I've learned a lesson. When the deal is too good, unafaa una think twice. Rama came to the party at first. He was so good, alikuwa so caring, alikuwaga so supportive. When the party, hey, guys, I don't even how naweza wa explainia, because Rama at first akikuja kwa party, yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Guys, I'm telling you, he was the first person to reach at the party, and nikaanza kugain trust. Binadamu unajua tunadanganyangwa tu na the appearance, the first appearance, impression ya kwanza. And because that time I was under pressure, nilimwamini, nikaona hadi utanisupport, akanisaidia kuweka ma decorations, what nini. Kumbe he was on a mission and he was on a, alikuwa na target kitu fulani, that's why alikuwa anani sweet talk hivyo sana. Nikamwambia ni sawa, utanisupport, utanisaidia, so sawa, wewe utakuja. Alifika kwa party akiwa wa kwanza. Kumbe kuna kitu alikuwa amebeba, alikuwa amekuja kusnoop around, angalie what na wapi anaweza weka hizo charms. And the target was on the cake, the birthday cake. So Rama started all this because nakumbuka before all these things started, tulikuwa na Shiba, tulikuwa tunaishi, we were happily, tulikuwa tunaishi pamoja na happiness. The love was there. I cannot say it wasn't there, guys. The love was there.
Ni vile tu sahi siwezi talk about that love. Kenye nimepitia kuhusu that love, I cannot talk about that love again and I will never talk about it again. Hey. I've come to learn that you can never trust a human being so close to you, kwa sababu hata ndugu wako wa karibu, guys, siku hizi mandugu wanauana juu ya mali. Even your closest brother, your blood brother can turn against you just to do evil things, earthly things zinafanya mnageukana huku. So guys, I've heard something that has happened to Bako. I'm yet to investigate nijue ni nini, cause ni kitu imenistua tu sana. And kulingana na vile huyo mtu namjua mwenye alinipigia simu, ni mtu hata hayuko kwa hii story yote, hakuna mtu anajua wa hii story. Ni mtu tu alituona na Bako that time that tulipigiwa na PA wa Steve, cause tulipitia hapo na Bako tukasalimia hiyo friend nini, tukaenda kwa hapo kwa hiyo interview tukiongea na Bako. So he saw him on that day. That's why aliniambia ule jamaa niliona na ile siku mkienda interview, something bad has happened to him, cause aliona akifosiwa akiingizwa ndani ya gari akapelekwa at a certain place. So that friend of mine alitaka kujua sana na alitaka kujua cause aliona ni rafiki yangu, so alijua if something bad is happening to this guy, maybe also pia mimi kitu mbaya inanifanyikia. So alidecide kufollow that car na alifuata hiyo gari, akona mahali Bako ameingizwa na mahali Bako amepelekwa. Hakutaka kukaribia that area. Ile kitu alikuwa anasikia tu ni screams, nduru, kupigwa nini. Alitoroka. After some time alirudi akaenda kwa that destination, that area kuangalia one kama pia mi ataniona. Kitu alipata hapo, aliniambia he just found Bako's jacket, some patches of blood, kiatu moja ya Bako. And guys, I don't want to imagine if something, if okay guys, I'll just investigate first before niseme kenye nafikiria, but that's the story that imenifikia leo as nimetoka hosi kutibiwa. That's the story that imenifikia, and guys, I'm recovering, naendelea nikifeel poa. Keep supporting guys, your comments, your likes. And guys, when we meet on the next episode, ndakuwa nimekam na the full information about Bako, nijue what happened to him. So guys, if this was your first time watching at this channel, please guys, don't forget to subscribe, like, comment and share this piece of content. And guys, I'll be back to you.